Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa Radio Bayana. Mimi ni Mdarisi Mdadisi, Jumamosi hii spesheli ambapo tumerudi tena katika kiwambo chetu hapa. Leo tunazungumza tu masuala ya kisiasa tu hapa Malindi. Tuko hapa katika majengo ya Catholic Institute palipo na majengo na makao makuu ya Radio Bayana. Hali ya anga shwari, jua angalau leo limeweza kuangaa vizuri sana. Tumekuwa na mvua siku mbili tatu, lakini leo tunamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kutupa anga nzuri. Ninaye mgeni ambaye si mgeni sana katika kituo chetu cha Radio Bayana. Tumezungumza naye siku nyingi, tumezungumza naye wakati mwingine hewani, na leo tumekuja tena ili aweze kutujulisha ni yapi yanaendelea katika kaunti yetu ya Kilifi, hususan eneo bunge la Malindi. Karibu sana mgeni wangu.
Shukran Bwana Mdaris Mdadisi kwa kunipatia fursa hii kufika at least kujumuika na wananchi pamoja, na nafikiri mimi ndio mwanasiasa wa kwanza kufika hapa katika kituo cha Kikatoliki chini ya himaya ya Pope mpya, na hiyo ni fursa nzuri, nafikiri ni baraka tele Jumamosi hii.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo nashukuru sana.
Asante sana. Kukufahamisha tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji ni kwamba tunaye papa mpya, Papa Leo wa 14. Hatuwezi pinga na tumempokea papa kwa moyo mkunjufu, tumempokea papa na aendeleze pale alipoacha Papa Francisco hayati yule.
Dunia mzima. Naam.
Karibu sana tena katika kiwambo cha Radio Bayana, na awali zaidi ya yote kwa faida ya mtazamaji, wewe ni nani, unaishi wapi, unajihusisha na nini?
Mimi kwa majina naitwa Kansila Ken Otieno Nyacharo, mkaji wa Malindi, naishi Maweni, na mimi ndio nilikuwa wa kwanza asilia ya bara kuchaguliwa kwa kura. Kwa hivyo hiyo naweza kusema kwamba nashukuru kuwa wa kwanza, na hasa wakati ule tulichapa kazi.
Ulichaguliwa wapi?
Nilichaguliwa Maweni, wakati huo Maweni ambao sasa ni currently ni Shella,
Wadi ya Shella.
wadi ya Shella.
Kwa sasa unajihusisha na nini?
Sahi niko LREB, Lake Region Economic Block, niko nyanda ya Ziwa Victoria kuchapa kazi ya utalii. Tunafanya kitu inaitwa marketing and promotion of the Western Circuit as a tourist destination. Na saa hii tunaita the West Coast. Kwa hivyo ujuzi huu ambao uko hapa pia tunaipeleka kule and nashukuru kwamba tunaenda vizuri sana licha ya kwamba at least watu wanapokea utalii kwa njia ambayo iko nzuri zaidi. Mimi nimepatiwa fursa na serikali ya Gladys Wanga kuwa pale na utalii unanawiri saa hii. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja, Madaraka itakuwa kule, wageni watakuja, that is domestic tourism. Mnamo mwezi wa August, mwezi huu tarehe 12
Ni mwezi ni mwezi wa 6, eh?
Mwezi wa 8. Madaraka itakuwa ni mwezi wa 6.
Aha.
Kenya nzima inalenga Homa Bay.
Aha.
President atakuwa kule na watu wote kutoka tabaka mbalimbali, so the focus will be Homa Bay. Kisha mwezi wa 8 August tarehe 12 mpaka tarehe 15 tutakuwa na kitu inaitwa Devolution Conference. Halafu tumeshikanisha na Roan Antelope Half Marathon. Kuna mnyama mmoja anaitwa Roan ambao ni endangered species, yani maisha yake imehatarishwa, kwa hivyo Wajaluo wanaitumia kwa chakula sana. So tunawaambia bwana, kuleni ng'ombe na mboga, huyu mwacheni bwana awe ni kivutio cha utalii. Kwa hivyo hata gavana wa jimbo lile amelivulia njuga sana swala hili, na wengi wanakuja na tunakaribisha watu wetu wote, hasa watu wa Kilifi na Kenya mzima.
Shukran sana, shukran sana. Kwa ajili ya muda turejee hapa hapa mjini Malindi, na umezungumza kuhusu Maweni, wadi ya Shella. Jana tukiwa na mpiga picha wangu anaitwa Mwambaji Mbarak Ngoka, Tuliweza kufika katika eneo la tukio ambapo kulitokea mmomonyoko wa ardhi pale ambapo kina mama wanachimba na kutoa kokoto, na kufika pale ni baada ya tukio,
Naam. Naam. Naam.
siku moja baada ya tukio, na wakazi wanasema kwamba wanahisi kwamba bado kuna mili imeweza kubaki pale.
Naam. Naam.
Kama kiongozi ambaye wanatoka eneo hilo, labda tuanze na tukio lenyewe wanazungumzia.
Kwanza wananchi na watu wa Kilifi na watu wa Shella, pokea risala za rambirambi. Nasema ni pole sana kwa wale ndugu zetu ambao walipoteza maisha na wale ambao walipata kwa njia moja au nyingine walifika katika ajali ile. Ni swala ambalo linasikitisha sana kwa sababu hata mimi nilikuweko. Bwana Mdaris Badisi, I'm telling you, upande wa majanga, disaster preparedness is zero. Zero kwa sababu walipokuja wale wanaohusika, tinga ambao walikuja nao excavator ni tinga ndogo na ambao si la lile kazi. So nasema kama tungekuwa na vifaa vya kutosha, labda wale watu wote wangeokolewa na at least maafa au death ingekuwa minimized. Ilikuwa na wakati tumepata volunteer ambao walisema yeye anaweza kuvolunteer akachukua excavator yake ije isaidie, kukawa hakuna lolote. Suala hili limfikie gavana anayehusika Bwana Mung'aro na watu katika the same department. Safari hii na nafasi hii si kulaumiana, tuko chini sana kwa upande wa disaster management. Huo ndio kweli wa mambo, na pia tunahitaji mpangilio. Watu wetu wanahitaji kupangwa, kwa sababu wale ambao walienda kule walienda kama the last resort, wanafanya ile kazi sio kwa kupenda kwao, hawana kazi na hakuna mpango thabiti kutoka kwa serikali husika la gatuzi la Kilifi. Kwa hivyo it is also our duty to plan very much well. Tuangalie, je, wale kama wanafanya ile kazi wana vifaa wa kuvaa, wako na helmet, wako na gambuti, vitu kama vile. Je, kama ni mashamba ya watu kuna authority? Na kama hakuna authority, njia gani mbadala? Nasikitika kwamba ni watu ambao nasema ni suicide, kwa sababu hata vile wanauza kokoto ni kama throwaway price.
Ni shilingi 50 kwa gunia.
Sio debe moja shilingi 10, shilingi 15. Hebu niambie, ukiwekaweka mpaka uwekeweke wasomeshe watoto wale, ni watu ambao wanaishi katika hali ya uchochole, ambapo at least we should consider them. Kuna kipindi kimoja nilihudhuria hafla ya gavana na Mheshimiwa Twahir ambao is the current MCA, akasema kwamba wao watapeana wale mashine kisha wale watatafutiwa soko. Imekuwa lele mama, ni maneno ya kuongea tu wote. Inasikitisha sana. This is not the time to just talk.
Jana tumeona gavana akisema kwamba aliwaletea mashine ya kutengeneza tofali.
Mdaris Badisi, mashine yuko wapi? Mimi sijaona, na anasema kwamba si wakati wa kulaumiana. Hiyo mashine iko wapi? Alafu tena waliahidi kwamba watapeana soko mbadala ili wale ndugu zetu ambao wako pale wauze kokoto kwa bei mzuri. Iko wapi? Right now I think it's over 6 months tangu waje pale Mwami kwa Vumbi. There's nothing. I'm not blaming the governor, but you see, this is a wake up call. I'm also not blaming the MCA, but this is the time to pull up their socks. Yeah, hii leadership ya kujaribu kufanya karata na watu is not good. This is the time at least mwananchi pia wa chini na kila mmoja anajua haki yake. Mdaris, hata nikija hapa nikiongea this thing I'm talking about, unajua huo ndio kweli mambo.
Shukran sana. Shukran sana. Na kwa niaba ya Radio Bayana pia tunatoa rambirambi kwa jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao katika janga hilo.
Naam.
Mheshimiwa Ken, tuende pamoja mwanzo kwa katika wadi ya Shella, mwanzo una nia gani? Manake kwa sasa uko kaunti ya Homa Bay, umeajiriwa chini ya gavana Gladys Wanga na uko mwingi hapa Malindi. Labda lengo lako la
Bwana Mdaris, mimi ni kiongozi na ni mwanasiasa. Hata kule Homa Bay nimepatiwa nafasi, I'm a political appointee. Sasa mimi siwezi kuona vitu vinaharibika nyumbani ninyamaze, na watu wameniita kwamba Shela inaendelea vibaya, the leadership ya Shela iko under ICU, na huo ndio ukweli wa mambo. Haina impact kwa mwananchi wa kawaida, and then see the availability is not there. Kupatikana kwa the current MCA ni ngumu sana. Huo ndio ukweli wa mambo. And then you see hata mimi wakati ambapo yeye anaingia nilimpa mkono, nilikuja pa kwangu akamwambia, bwana, you have my blessings because I'm very much busy saa hii sina nafasi, uendelea na hiyo part ambayo ninio, lakini naona ameshindwa na kazi. Akishindwa na kazi, sio chuki siasa, tutamsaidia kazi, tunyoshe mambo.
Ukisema umeshindwa na kazi and the leadership of Shela Ward is in ICU, maybe unamaanisha nini?
Yes, namaanisha kwamba haijajiza titi, expectation ya watu ni juu. Shela kwa mfano ndio kitovu cha utalii. Shela iko fuoni. Niambie, tangu at least serikali hii la gatuzi la Mheshimiwa Mung'aro na ndugu yangu Twahir washike hatamu uongozi, ndio sasa mahoteli haya ambayo ni magofu yamekuwa sawa. That is ICU number one. Nikiongea kuhusu mambo ya disaster saa hii, na wewe unajua hiyo pale Shela pale pale pale, nafikiri hata wewe ulikuweko. People are not prepared. Those are the ICU we're talking about. And for information, watu ambao wanachaguliwa katika serikali hii si wote. Some of them are acting because they got no papers. Mdaris, ikiwa saa hii unachagua MCA ambaye hajafika form 4, is not a lawyer na ana standing orders, what do you expect? Garbage in, garbage out. Na sisi pia wananchi tujaribu kufanya vetting au tuite watu katika debate wakati tunachagua viongozi.
Hivi unasema MCAs hawajasoma?
Si wote wanaosoma, wamesoma. Waweza pia kusoma na huna ujuzi. Sasa one, je, yule MCA amesoma? Na kama amesoma ana ujuzi? Kwa sababu nashukuru pia wakati wa Moi kulikuwa na kina Justice Angaine, hawakusoma lakini walikuwa na ujuzi, walikuwa na hekima. Kuna marehemu Shariff Nassir, lakini walikuwa wako na ujuzi. Je, amesoma? One criteria. Je, yuko na ujuzi? Because saa hii naweza kuuliza swali moja tu au nikupashe. Kuna sheria ngapi tangu hii serikali ingie ambayo iko katika position ya bills? Kwa sababu pale bungeni ushaona these are legislators, ni watunzi wa sheria. Sheria ngapi ambao wametunga hata kama haijafika, haijakuwa bylaw au law ambao iko katika level ya bill ambao ni favorable to a common man, ni ngapi? Nikisema kwamba Shela Ward iko ICU, nimesema kwa makosa? Huo ndio kule mambo.
Shukran,
Hatuna uongozi, kuna vacuum. So there's vacancy there. Na hii inakuja kwa yeye mwenyewe. Si ni leadership ambayo haiko available.
shukran, shukran sana. Wewe umewahi kuwa
Councillor wakati, yes, diwani.
kansela diwani wakati huu mwaka 2013,
Nilikuwa mwaka 2008 ndio kuingia manispaa ya Malindi.
2008 mpaka 2013, huo muda wote wa miaka 5, kunaye kitu mwana Maweni ama mwana Shela kwa wakati huu anaweza kuhesabu kwamba kutokana na uongozi wa Mheshimiwa Ken, nao kitu mwananchi wa Maweni ama Shela Ward kwa wakati wa sasa anaweza sema hili na hili ni hili alotenda ni Kansela Ken, kwa kifupi sana, kwa kutaja tu.
Naam. Yeah. Naam. Asante sana, asante sana, shukuru sana. Kwanza Bwana Mdaris, ujue kwamba hii kazi lazima uwe karibu na watu. So nilikuwa karibu na watu zaidi, licha ya kwamba tulikuwa hata changamoto, fedha ilikuwa ni nadra, tulikuwa karibu na watu.
Alafu nilipoingia pale, yule aliyepeleka hoja kwamba watu wetu pia wale ambao hawawezi kuendelea na shule wapelekwe driving ni mimi. Na kweli nilianza na mtaa wangu wa Maweni. Kuna watu wako mpaka leo saa hii. Kuna kijana mmoja anaitwa Badii, ni dereva, anafanya bakery, maana nilimpatia leseni safi ya AAR ya AAR, nilipatia leseni. Kuna vijana hapo ambao pia tulishirikiana kufanya mambo mengi. Ukienda Uponi Primary School, mimi nikiwa na washikadau wengine class make pale pia nilikuwa chairman Uponi pale kwa vipindi viwili. Nilihakikisha kwamba at least nimeenda kwa jamaa yangu mwingine ambaye anafanya kazi na Churchill Tech, alitetea darasa pale, na mimi wakati ule wa Latif kuna madarasa mawili pale na madawati. Airport Primary School, ndugu yangu, niko na classroom pale na pia niko na vyoo pale. Mimi wakati wa siku ya mazingira, shekhe, nilihakikisha kwamba at least tumepanda miti. Saa hii ukienda Airport Primary School utakuta miti, ukienda Upeoni utakuta miti, ukienda Karima Primary School utakuta miti. Kuna ile polytechnic, that is also my brainchild. Wale wazungu walipokuja pale, kukawa kuna ardhi na kushirikiana na wananchi pamoja na chifu ambaye saa hii anaitwa Mayele, tulileta ile polytechnic. Anajua sana, na polytechnic ile iko mpaka saa hii inasaidia watoto ambao ni wa Malindi hata nje ya Malindi. Taa za mulika mwizi Malindi zilionekana upande wa Shella Maweni kwa mara ya kwanza. Ile project ilipata kwa serikali kuu through leadership ya Shitanda, tukawa na Muyeye Hall, tuling'ang'ana mpaka ikaja upande wetu. Kwa hivyo with the little resources I really tried, na nilikuwa karibu na watu. Huo ndio ukweli wa mambo.
Shukrani.
Naam.
Umesema uko kinyang'anyironi mwaka wa 2027.
Naam, kweli.
Iwapo utafanikiwa kupata kiti kile, na ni yapi ambayo utaanza nayo ya hivi punde kabisa?
Kwanza unemployment is an issue. Malindi inategemea utalii, na mimi sasa niko na connection na KTB na TRA, na pia niko na connection na Tourism Trust Fund. These are the government agencies ambao by yesterday we should bring them on board, watusaidie kufanya marketing ya hali ya juu ili at least utalii unawiri, nafasi za kazi zipatikane. One thing, one thing. Second, I'm intending to form a foundation, Ken Otieno Foundation. That one is coming very soon. Nishafanya paperwork na nafanya mawili matatu, ikifika next year itakuwa iko ina fix. Kwa hivyo tutajaribu kusaidia watu wetu. Tutajaribu at least kubuni nafasi za kazi, mazingira masafi, tuwe na pia mazingira masafi, tupande miti mahali kama Shella kwa mfano na Maweni, wakati kuna kiangazi huwezi kulala bohari. Global warming is too much, na miti ni bure tu. Leadership, enda Gede. Ukienda Gede Forest pale utaongea na wale siku ya mazingira. Si lazima hata ungojee siku ya mazingira. Unaweza kusema kwamba mimi ifikapo the end of 2027 au 2028 mimi nitakuwa nimepanda just 3000 trees. Sitakuwa imesaidia pia mazingira kwa njia moja nyingine.
Shukrani.
I'll mobilize schools and wananchi to plant trees kwa sababu hali ya mazingira si mzuri. We are experiencing global warming, na ndio maana unaona wakati mwingine mvua inanyesha too much, wakati mwingine kiangazi, na hata mifugo ushaona ufa kwa sababu ya hali ya anga vile ilivyo sasa, inaitwa global warming.
Asante.
Kitu kama hicho mimi ndio najua. The current hawawezi kujua, maana hawajishughulishi na mambo kama hayo. They got no time.
Asante. Asante.
Yeah.
Hapo ni sasa yale ambayo mnayapanga kama mwakilishi wadi ambaye akichaguliwa ataanza nayo.
Naam.
Kaunti ya Kilifi, katika mwaka wa kifedha tuna milioni 25 ambayo huenda katika wadi, inaitwa Ward Development Fund, 25 million ambayo inatolewa na serikali ya kaunti, na wewe kama mwakilishi wadi unapewa nafasi ya kuchagua Miradi ambayo unataka ifanyike katika wodi yako na kisha kaunti inafadhili. Labda kufikia sasa 25 million wadi ya Shella imetumika vilivyo, ukiangalia barabara, visima, makundi mbalimbali yamefadhiliwa ambayo iko chini ya usimamizi wa mwakilishi wadi.
Asante Bwana Mdaris. Nikisema kuna changamoto kubwa ni kwamba watu hawajahusishwa, because you see, miradi ya serikali ni miradi ya watu. Kuna kitu inaitwa public participation. There is no proper public participation. Alafu kuna accountability. Lazima kuwe na kikundi, team ambayo inajulikana, ambayo inafanya checks and balance. Hakuna. Unakuta tu jamaa wameleta vitu, wamefoma rubber stamp, public participation inaitwa haraka ili ifanyike ninio, watu wajafuta pesa, watu wametuchezea. Kuna barabara za kabro ambazo zimekuwa exaggerated na tuko na evidence. Ikifika wakati huo tutakuja kutoa evidence. People are not happy, people are not involved, na pesa imevujwa.
Ni kama barabara gani?
Ukienda pale kwa Baya kuna barabara ya kwenda juu kuja Santa Fe upande mwingine, pesa zimevujwa. Alafu tena ukienda pale Buntwani kuna tourist market, nafikiri there was no proper public participation, na ile wall haikujengwa sawa, kwa sababu ile wall ni kama Guantanamo Bay wall ambayo ni ya kitalii inajengwa na inawekwa grill. So as far as kwamba tunataka security, lazima kuwe na ventilation. There is no proper ventilation. Majumba yako ndani, wall iko juu, hata sasa imefunika the beautification of that place. Nafikiri there's so many things that are not going on in the right way. Huo ndio kweli wa mambo.
Shukran.
People are not fully involved and there's a lot of questions. Ikifika wakati huo tutakuja kuongea.
Shukran.
Yes.
Twende katika uongozi na hususan kaunti ya Kilifi. Wewe uko katika kaunti ya Homa Bay na ni mojawapo ya kaunti ambazo zinamulikwa kwa karibu sana kwa ajili ya utendakazi ambao unaendelea. Hata tunaona siku ya Madaraka, tarehe 1 Juni, rais atakuwa huko, Devolution Conference, wa magavana wanakongamana kule, kongamano la magavana.
Kisa Games football.
Na je, kaunti ya Kilifi ukilinganisha na kaunti ya Homa Bay, ni kipi ambacho hatufanyi ambacho Homa Bay kaunti hiyo inafanya?
Our governor is not aggressive. He is my friend, he is my brother. Mung'aro ni mchapakazi. Wakati alikuwa yeye ni mbunge, niliona kazi yake, na mimi kweli bado naamini kwamba all is not lost, but he needs to be a little bit aggressive. He is not aggressive. Na kutafuta vitu, maanake yuko kwa serikali, yuko kwa serikali saa hii, tuko kwa serikali, tunafanya kazi pamoja, ushaona.
Ukizungumzia aggressive, labda kwa lugha,
Na hawa anajua na Ruto, anajua na Raila, anajua na corridors of power, ushaona. Some of these things lazima uende uombe, na at least through leadership, at least uhakikishe kwamba unapata hizi vitu. Sijaona, yeah, I've not seen aggressiveness.
kwa hivyo share tofauti kubwa ni aggressive, unaenda kutafuta.
Yeah. Aka aggressiveness. Alafu tena, do you know that kuna wakati moja serikali la gatuzi la Kilifi cheki za bursary zilibounce? Una habari? Kwa mara ya kwanza. Sasa hatuwezi kumlaumu gavana as such. Accounts department, CC finance, wakati ule chief officer finance walikuwa wako wapi? Because that one, you see, sahi checking bounce is a criminal offense. Na nafikiri Kilifi County ni county ya kwanza cheki zake kubounce. That one is a great offense. Hiyo ni kitu ambayo mimi inashangaa sana, ushaona, kwa sababu huwezi kutoa cheki, ushaona, kama hujui kwamba hela ziko zimeingia kwenye kitita chako.
Asante.
Ilikuwa kuwaje mpaka jamaa wakapeana cheki, cheki imebounce? Sasa those things ndio inakuja inanifanya kwamba lazima serikali ya Kilifi tuipigie msasa.
Asante, shukran sana.
Yes.
Turudi nyuma kidogo kwa dakika moja tu. Wale wananchi ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema, bwana Mheshimiwa Ken alitusaliti bwana, alikuwa anatufanyia kazi vizuri, mambo yanaenda sawa, kisha mara moja tukasikia huyo anaelekea bungeni.
Naam.
Labda ni nini kilikufanya ukasema nina mwito wa juu?
Unajua, that is what is another promotion. I thought niliserve watu wangu vizuri, na kumbe wao walikuwa hawataki niende juu bungeni kwanza. 2013 walikuwa nirudie pale darasa ili at least wanipatie direction. So nilielewa kwa sababu baada ya kusimama bunge nilielewa, nimeelewa na sasa nimerudi kurudia darasa na mtaona nachapa kazi kweli kweli. Mimi najiita super MCA kwa sababu njia zangu najua njia, maana mimi si mtu ambaye hata mbunge yeyote anaweza kubabaisha Kenya. I know my way out, ushaona? Na wananchi wasijali, pindi wakichagua wamechagua Simba.
Shukran.
Yeah, huo ndio kweli wa mambo. So niliwaelewa kwamba sema hata wengi wanasema okay, ni wewe ungeenda pale juu, ungerudi pale pale. Nasema sawa, lakini sasa maji yamemwagika, let me do otherwise and then tutakuja tena.
Hayako sawa.
Nimerudi tena, nimekuja kuchota maji mapya.
Umerudi kuchota maji mapya sasa. Shukran.
Naam.
Wewe ni mwanachama?
Mimi ni mwanachama wa ODM, in fact life member wa ODM, Orange Democratic Movement.
Sawa sawa, mwana ODM.
Naam.
Lakini kama mwana ODM ambaye ameajiriwa na kaunti ya Homa Bay,
Ambayo ni serikali ya ODM.
serikali ya ODM, swali moja tu.
Naam. County ya Mama Gladys ambayo ni chair.
Sawa. Tumeona kwa sasa kaunti ya Homa Bay mnaomboleza, mmepoteza mbunge wa Kasipul Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were ambaye aliuawa katika njia tatanishi, wanasema ni mauaji ya kisiasa, political assassination. Ni kumekuwa na tetesi mitandaoni kwamba Charles Ong'ondo Were pia alikuwa na mambo kadha wa kadha na hakuishi na watu vizuri. Yaani kwa ufupi, naye pia alikuwa na mkono katika mauaji yaliyokuwa yanaendelea katika eneo bunge lake Kasipul. Ni kweli ama ni urongo?
Hayo tuachie polisi na DCIO na kitengo cha usalama, lakini nataka nikwambie kwamba kwanza tunasikitika kumpoteza mbunge yule kwa ile njia isiyo sawa. Mtu hawe mbaya au mzuri, huwezi kutoa maisha ya watu kinyama vile, na ndio maana mimi bado nasema Shella tuko iko katika ICU kwa sababu hata kiongozi wetu wa Shella anaanza kupiga watu, ameingilia kwa mambo ya kuvunja sheria kwenda hapa, yuko na hata warrant karibu 4 and hatua haijachukuliwa. Kwa hivyo tunaomboleza, but wacha tuiachie serikali ichunguze ndani kina na urefu, then haki itapatikana. Huo ndio kweli wa mambo. But you see, pia nataka niwaambie Wakenya kwamba tusisherekee kama mtu ameuawa amekufa, kwa sababu you see even the Bible is saying thou shalt not kill.
Shukran.
Mimi niko katika hapa Catholic Institute, sijui kwamba kuna sheria hapa ambayo inasema kwamba mtu akiua auawe. No, si vizuri kutoa maisha ya mtu, hawe ana hatia au hana hatia, lakini mtu utapelekwa ratili tupate kujua maovu yake au mambo yake ni yapi.
La.
Huo ndio kweli mambo.
Shukran, naona muda umezidi kutupokonya kisogo, na tukimalizia tu, wewe mwanachama wa ODM, mwakilishi wadi wa sasa pale Shella ni mwanachama wa ODM.
Naam. Walioalikwa.
Kwa hivyo hapo kualikwa hatuwezi thibitisha, lakini nyote mnaenda nomination.
Naam.
Kwa hivyo unadhani chama itatenda haki?
Chama inatenda haki, kwa sababu chama yenyewe pia imechoka. Imechoka kwa sababu uongozi wa sasa si sawa. Watu wetu wa matatu wa shuttle walivunjiwa magari, wengine wakapigwa.
Na kukawa na tetesi kwamba si mambo si nzuri. Yule ambaye alikuwa na mkono pale ni ndugu yangu Twahir. Si siri, kulikuwa na zogo la shamba moja pale Kijiwe Tanga, ambapo kuna mtu wetu mmoja, Mgiriama wetu maskini aliuawa pale kwa njia isiyo sawa. Yeye pia he took one side, ambapo angechukua side kwa sababu yeye alikuwa ni aende hapo kufanya nini? Je, MCA amekuwa polisi? Hajakuwa polisi. So mtu kama yule hafaa kutoka kwa chama.
Na hizi tetesi zote mumeenda kushtaki kwa polisi?
Kila kitu iko, jamaa yuko na warrant nne na these people know, wanajua. In fact, nobody is above the law.
Shukran sana, shukran sana,
Yes, wanajua. Na bwana Daris, naomba hata nyinyi kitengo cha habari mtusaidie, kwa sababu we cannot go like that because Kenya is not a banana republic. We have to follow the law.
shukran,
Huo ndio kweli wa mambo. So mimi kwangu mimi nasema yule kwa ODM na sera zake, chini ya kinara chetu, kipenzi chetu Raila Amolo Odinga, hafai hata nduruni gali kukaa kwa chama. Huo ndio kweli wa mambo.
Shukran sana. Nataka tuangalie kamera, Mheshimiwa Ken, kwa sababu ya muda ambao umeenda zaidi, na nataka uzungumze na wanashela ambao wanakuangalia kwa sasa.
Uliona kuna kipindi kimoja Kasoso Babaya alikuwa anataka kusimama hapa na yeye ni Mtaliani. So Malindi is international town. Sasa ikiwa tunapatiwa nafasi ni ufanye kazi ya kuunganisha watu, si ufanye kazi oh, sisi ni Wajaluo, sisi ni Watobara, sisi ni Wadigo, sisi ni Wamijikenda, sisi ni Wazomba. Hiyo kazi ndio maana unakuta kuna utepetevu upande wa utendaji kazi wa Kilifi na upande wa Malindi, na this time tutaigatua.
Shukran
Tunakuja tena, yani Ken Otieno reloaded, kwa sababu saa hii Mdaris, mimi nishafanya kazi kama legislature, najua, na saa hii nafanya kazi as executive, so I know where the rubber meets the road, and saa hii I'm somebody very mature, si kama wakati ule ambapo kulikuwa hakuna njia ya kusaidia watu wetu. Huo ndio kula mambo na
sana. Dakika moja tu zungumza na wanashela.
wanashela, tuko na msijali, bado kuna njia na mambo yetu yatakuwa sawa 2027. Tunataka leadership with a lot of integrity. We want leadership which listens to people, participatory leadership, uongozi ambao utahusisha watu, si uongozi wa mabavu, utawala wa kiimla. Haitakuwa. Kenya is not a banana republic.
Asante sana mpenzi mtazamaji, mimi ni Mdarisi Mdadisi. Yamekuwa ni makala ya Ulingo wa Siasa. Hadi wakati mwingine tuonane tena. Zidi kufuatilia mitandao yetu ya Facebook, ukurasa wetu pale kwenye YouTube pamoja na TikTok. Yote utapata mahojiano haya Kenya Kenya na kwa uwazi na kwa kina zaidi. Shukran sana.
Asante.